KASI Media. Wow.
Mwanamke wa Sudan aliyeshtakiwa kwa uzinzi ameachiliwa na badala yake atakaa gerezani kwa miezi 6 baada ya kukubali kumbusu mwanaume. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 20 awali alihukumiwa kifo kwa kupigwa mawe, jambo lililozua malalamiko ya kimataifa. Kituo cha Afrika cha Mafunzo ya Haki na Amani ACJPS kilieleza adhabu ya awali kama ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Mtaliki huyo alihukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya uzinzi na mahakama katika mji wa Coast katika jimbo la White Nile nchini Sudan. Kufuatia shutuma za kimataifa, mahakama ya jimbo la White Nile ilirudia kesi hiyo. Hatimaye hakimu kiongozi alibadilisha shtaka kutoka kwa uzinzi hadi tendo chafu, ambayo ilimaanisha badala yake angetumikia kifungo kwa matendo yake. Alikiri mahakamani kuwa na mwanaume na alikiri kuwa wawili hao walibusiana. Wakili wake Intisar Abdullah alisema hakimu hakuwa na chaguo lingine ila kumtia hatiani. Ukweli ni kwamba alikiri mahakamani kuwa na mwanaume, yeye ni mdogo sana na hajui matatizo ya kesi, wakili alisema. Mwanamke huyo alikuwa ameachiliwa kwa dhamana, lakini sasa anakwenda gerezani kuanza kifungo chake. ACJPS ilisema hakuruhusiwa kuwa na wakili katika kesi ya awali na makosa ya kiutaratibu yalisababisha hukumu ya kupigwa mawe kubatilishwa. Sudan bado inatoa hukumu ya kifo kwa baadhi ya makosa ya hudud, makosa yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an ikiwa ni